Watanzania wote pamoja na serikali kwa furaha kubwa sana, kwa sababu sasa ndio tumeanza kuona makombe kwa mara ya kwanza katika nchi yetu baada ya ukame wa muda mrefu sana. Vijana wetu wamecheza vizuri na si ajabu sana kwa Serengeti kufanya vizuri, kwa sababu walishaanza kuonyesha kwamba kweli katika Serengeti tumewekeza kitu kuanzia mwaka jana michezo ya AFCON kule Gabon, na mwaka huu wameanza, tukajua kabisa kwamba tutachukua kombe CECAFA. Vijana wamecheza vizuri sana, wameigonga Uganda, wameshinda Kenya, shinda Somalia. Kwa kweli mchezo kwa mzuri sana na tunajivunia kuona. Ndio maana leo Watanzania kuanzia saa 7 usiku tuko hapa, na ndio hii saa 11 kasorobo tuko hapa kuwapokea, kuwaonyesha wa vijana kwamba ushindi walioupata sio wao peke yao, ni wa taifa zima. Wamebeba bendera ya Tanzania, wameipeperusha kwa heshima kubwa, na sisi ndio maana tuko hapa kuonyesha kwamba walichokifanya ni chetu wote, na tumefurahi, na kwa kweli tunaenzi ushindi waliopata.
Mwakani sisi ni wenyeji wa fainali za mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa 17. Ushindi huu unatoa picha gani kuelekea wenyeji wa fainali za AFCON na 17 mwakani?
Tumejipanga vizuri sana kwa sababu hawa vijana katika timu zote zilizokuwa CECAFA, hawa ndio walikuwa wadogo kupita wote. Hakuna ambaye amezidi umri wa miaka 16. Wenzetu wengi wapeleka vijana wa miaka 17. Kwa hiyo vijana tunawaandaa kwa ajili ya mashindano mwaka kesho, wawe ndio under 17 kweli, lakini wadogo tunaona wameshinda kwa ajili ya ni weledi tu, lakini sio nguvu za mwili. Tunachotakiwa mwaka huu kwa kweli tuwajazejaze misuli na kupata mazoezi mengi ya kimataifa, na uhakika tutabakiza kombe la CECAFA hapa, kwamba ushindi haupatikani kwa kuvaa hirizi au kutumia ndumba ama ufundi ule tunaojua ule. Ushindi unapatikana kwa mazoezi, ushindi unapatikana kwa kujiandaa vizuri kama tunavyofanya. Kwa mfano sasa hivi nilikuwa naongea na rais wa TFF, macho yetu yote yako kwenye mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA mwaka huu, maana kule ndio tunapata wadogo wa kuwa timu ya taifa ya chini ya miaka 17 miaka 4 ijayo. Maana tunapata vijana miaka 10. Hawa wote hawa tumewalea kwa miaka kama 3 4 sasa, pole pole, ndio maana unaiona timu ambayo imekaa pamoja kwa muda mrefu. Kwa hiyo tumejifunza na tutaendelea kuwalea vijana. Ngoma iliyopo mbele yetu sasa hivi kama taifa ni namna ya kuwahifadhi hawa vijana baadaye. Hatuwezi kutegemea timu za Simba na Yanga sijui na Singida United waweze kuwalea. Hapana, lazima tutafute mkakati namna sasa ili kundi kubwa la vijana wazuri tuliowachagua, tuliowachuja, wanaofanya vizuri sasa watakaoweza kuitetea taifa lao katika timu mbalimbali zinazokuja baadaye.
Sema kweli, matayarisho ya muda mrefu toka uongozi wa awamu iliyopita tulikuwa tumejipanga na hawa vijana kwa muda mrefu. Kwenye maendeleo au mafanikio yoyote hamna lifti wala njia ya mkato, ni kwenda kwa ngazi. Kila hatua ndio inasaidia mafanikio zaidi. Mimi niseme tu ombi langu kwa Watanzania, matayarisho ya hizi timu yana gharama kubwa, yana gharama kubwa ambazo zinasababisha hata baadhi ya mipango mingine tukaiahirisha. Ni vizuri tuungane kwa pamoja. Natoa wito kwa makampuni, mashirika mbalimbali yaweze kutusaidia. Hatutaweza kufanya lolote la msingi kwenye mpira au michezo yoyote kama hatutakuwa tumeanzia kwa vijana.
Majina yangu naitwa Morris Abraham.
Morris, tuambie unazungumziaje ubingwa wenu huu wa CECAFA?
Tunazungumzia vizuri sababu tumejiandaa vizuri na tumepambana vizuri mpaka tumechukua ushindi.
Tuambie safari yenu ilikuwaje mpaka mkatoa ubingwa huu?
Safari yetu ilikuwa yenye matumaini na kupeana moyo mpaka tukatoa ubingwa huu.
Unatoa rai gani sasa kwa TFF na Watanzania kwa ujumla, kwa maana nyie ndio ambao mtashiriki michuano ya Afrika mwakani?
Kwanza sisi naomba support na waendelee kutuamini, wazidi kutupa nafasi na mimi nitafanya vizuri zaidi.
Unaitwa nani?
Naitwa Salumu Ali Milige.
Salum, tuambie unazungumziaje ubingwa wenu huu wa CECAFA?
Kwamba kwanza, cha kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa sababu ndo mweza yote, katupa ujasiri, katupa nguvu, kwa sababu ndo mashindano yetu ya kwanza.
Mungu atusaidie, alikuwa mashindano ya under 17 na sisi ni under 16. Taifa kama taifa limetuamini na tumeenda tumefanya kazi yao, na imani wa Tanzania watakuwa wamefurahi, na vile vile kwamba anasema kwamba Tanzania wazidi kutupa moyo ili tuweze kujitahidi zaidi ya hapa, na tunaahidi mambo mazuri mbele yake, kwa sababu mwaka kesho na mashindano ya AFCON hapa Dar es Salaam Tanzania. Kwa hiyo tunawashukuru sana Tanzania tuliokuwa nao Burundi kule waliotusupport na Burundi wenyewe waliotusupport, tunashukuru sana.
Jafari Juma, mambo vipi?
Safi tu.
Hebu tuambie, wewe ndio mfungaji wa goli la ushindi la Serengeti Boys. Unajisikiaje kuleta ushindi ubingwa nyumbani?
Anajisikia vizuri kwa ajili ndio mara ya kwanza kwenye mashindano makubwa kama haya, na namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Nyinyi ndio ambao mtawakilisha nchi pia kwenye michuano ya vijana chini ya miaka 17 mwakani, michuano ya Afrika. Kwa ubingwa wenu huu wa CECAFA, una nini cha kuambia Watanzania kuelekea michuano hiyo?
Tanzania tupe matumaini kupitia kwetu kwa ajili Mungu mkubwa, tuna imani tutaleta ubingwa pia.
Ulipofunga goli la pili ulijisikiaje?
Nilisikia furaha kwa ajili mechi ilikuwa ngumu sana na ilikuwa inahitaji matokeo. Ndio.
Mfano tuambie kwa ubingwa huu wa vijana hawa wa Serengeti Boys, kiufundi kabisa mmejiandaje? Maana safari ndio kwanza imeanza.
Ya Ahmed, nafikiri wewe mwenyewe mpangilio unauona. Mafanikio haya na yanaonyesha kwamba kuna mpangilio mzuri wa kuajiri walimu. Angalia mwalimu Kim Poulsen na msaidizi wake Mirambo, angalia msingi wa Ngorongoro ambao alikuwa Serengeti ni Kim, angalia msingi wa vijana ambao wamebeba kombe ni Kim. Kwa hiyo kuna mpangilio mzuri wa kutengeneza timu za vijana, kuwapandisha. Tuna malengo, tunahakikisha kwamba tutaenda katika mfumo huu kufikia kutengeneza timu nzuri ya taifa ya wakubwa.
Mwakani ndo AFCON yetu ile ya vijana na sisi ndo wenyeji. Kiufundi mmejipangaje TFF?
Kwanza mashindano kama haya ni sehemu ya mazoezi. Angalia shindano hili lilikuwa linashirikisha nchi zote za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na sisi ndo tumekuwa machampion. Kwa hiyo ni mwanga mzuri wa kuonyesha kwamba tumetrain. Hii tunaiona kama tuna train, na mwezi wa 9 kutakuwa kuna mashindano mengine kama haya, na baada ya hapo tunategemea kupata kambi aidha Uturuki au Sweden kwa ajili ya kujiandaa kwa mashindano ya AFCON Under 17 mwaka kesho. Mimi sina wasiwasi kabisa kwamba tuko kwenye right track kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi.
Hao ni vijana wa Serengeti Boys, mabingwa wa CECAFA kwa mwaka huu wa 2018. Lakini safari bado inaendelea, ama safari ndio kwanza imeanza, kwa maana timu hii ndio ambayo itawakilisha nchi kwenye michuano ya vijana chini ya umri wa miaka 17 kwenye michuano ya AFCON. Kutoka uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Ahmed Ali wa Azam TV.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Wakati tunaenda kwenye mashindano tulikuwa tuna target ya kucheza michezo mitano kwenye mashindano, na ili kucheza michezo mitano tulikuwa tunajua ni lazima ucheze michezo mitatu kwenye group stage, lakini pia ufanikiwe kucheza nusu finali ambao unakuwa ni mchezo wa nne, na kucheza finali unakuwa ni mchezo wa tano. Imekuwa bahati mbaya kwamba kwenye group stage tumecheza michezo miwili baada ya michezo mitatu baada ya wenzetu Zanzibar kuwa wametolewa, lakini sio haba, kwa sababu tulichokuwa tunakitafuta sisi ni experience ya kimataifa kwa vijana wetu, na tulipoingia finali sasa malengo lazima yabadilike, kwa sababu game ya nne umeshaipata. Unataka nini kwenye game ya nne? Lazima upate matokeo ambayo ni chanya, na tunamshukuru Mungu matokeo ambayo ni chanya. Tulifanikiwa kuwaona Somalia kabla ya game, kwa hiyo tulifanya analysis nzuri na vijana kwa pamoja, tukatengeneza mipango ya pamoja, na mwisho wa siku kwa baraka za Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kupata matokeo, na hii ni zawadi kwa Watanzania wote ambao wamekuwa wanatuombea na kusapoti mara zote, lakini pia ni zawadi kwa wananchi wote wa Burundi ambao wamekuwa na sisi kuanzia kwenye game ya kwanza mpaka katika finali.
Vijana hawa ndio watakuwa nao kwenye michuano ya AFCON mwakani. Wanatoa taswira gani?
Ukiwaangalia vijana namna wanavyopokea maelekezo, the future is very bright kwa vijana. Ni swala tu la kuona kwamba kuanzia hapa ambapo tumeanzia sasa hivi kuendelea kupata uzoefu zaidi wa kimataifa, kupata mechi nyingi, kufanya correction ya maeneo yote ambayo yatakuwa yanahitaji kuwa na marekebisho, na mwisho wa siku tunaweza kuwa na timu ambayo iko na balance nzuri. Tukishakuwa na timu ambayo ina balance nzuri, maana yake tutaenda kwenye mashindano tukiwa tayari kushindana na kuletea taifa faraja, huku tukijua changamoto ambazo kaka zao waliopita Serengeti Boys Gaboni mwaka jana walikutana na changamoto za aina gani, na ndio hizo sasa tunatakiwa kuendelea kuzitafutia solution ili unapofika mwaka 2019 zisiwe tena changamoto na tuweze kuletea taifa faraja na kutetea bendera ya nchi yetu.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.